Chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, siku chache zilizopita, nafikiri wote tunafahamu na Watanzania wote tunafahamu kwamba tulikuwa kwenye mchakato wa uchaguzi wa ndani ya chama, kwa maana ya uchaguzi wa kitaifa. Na mimi nilikuwa ni mmoja wa wagombea, nilichukua fomu ya kugombea wenyekiti wa chama hicho taifa, na hatimaye nikaamua kumpisha na kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini tuna msimamo mkuu wa chama kwa hivi sasa katika hayo mambo makuu matano ninayotaka kuyazungumza leo. La kwanza nataka nilizungumzie kuhusiana na hii kauli mbiu yetu ya chama ya no reforms no election. Ndugu waandishi wa habari, hili swala la kauli mbiu ya no reforms na no election linaleta mkanganyiko mkubwa sana, na naomba nichukue fursa hii nimuombe Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, Mheshimiwa Tundu Lissu, atusaidie kwa kupitia nafasi hii na mkanganyiko huu ambao tulionao, atusaidie kuweza kuexplain vizuri kwa Watanzania na wanachadema wote kwa ujumla. Siku chache tu zilizopita, nafikiri Mheshimiwa Lissu nilizungumza na wewe kwa ukaribu sana kuhusiana na hii ya no reforms na no election. Lakini pia nilikuambia kitu kimoja na leo nataka nirudie kukizungumza hapa, kwamba wanachadema wengi, tukiachana tu na Watanzania kwa ujumla, wanachadema wengi hawajakuelewa hii dhumuni hasa na nia hasa ya no reforms na no election. Lakini si tu hawajakuelewa, nimewahi kuzungumza wazi kwenye televisheni nyingi